Alright, hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi niruhusu tupate kuenenda kwa pamoja katika Pitapita za kwangu, kafika katika maeneo kadha wa kadha, na kwa kiduchu tu nigusie maeneo ambayo niliweza kufika, ambapo basi nilianzia eneo la Mokitui. Mokitui sio Kitui, iko eneo la kule Bomet. Mokitui kule Bomet kuna mrembo mmoja wa hapa alionywa vikali na wenzake alipodai kuwa anamchochea mumewe na kumchokoza ili amtwange, yani ampige, ndipo apate sababu ya kumtoroka. Inasemekana kwamba kipusa huyo alikuwa akishiriki masengenyo na wenzake alipotoa kauli hiyo. Yani, unajua kinachonishangaza pale ni kwamba watu wengine they are doing all they can for their marriage to work. But this lady anafanya all she can kuhakikisha kwamba ndoa yake amepata sababu ya kutoroka mume wake. Najiuliza, unataka kutoroka mume wako ndio? Have you found a better option? Umepata better option ndio unaona hii ni mbaya. Cheza tu. You might think that's a better option. Kumbe unajiingiza kwa shida, my friend. Wengi walifanya hivyo na wakafika mahali wakasema ni heri kule nilikotoka. Please, tunza ndoa yako. Kesho ni utoto ama nini? Kesho utafika mahali una regret hatua hii ambayo umeichukua. Kwa hivyo tunza ndoa yako. Naam, unapotafakari hayo, of course, ni katika Pitapita za kwangu. Kabla nienende katika eneo lingine ambalo nilifika, nikukumbushe tu kwamba hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, alama ya kengele iko hapa kando, alafu moja kwa moja copy the link hapa juu and share. Naweke comment yako hapa chini. Naam. Moja kwa moja nikishatoka kule Mokitui nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Nyali. Nyali kule Mombasa. Nyali kuna kipusa mmoja wa hapa aliyotaka wazazi wake wakome kumchunga kama mtoto mdogo ili aweze kufurahia maisha kama wenzake na kutafuta mume na wa kuchagua ama wa chaguo lake mwenyewe. Naam, dada huyo anasema kipusa huyo mwenye umri wa miaka 26 alichukua hatua hiyo baada ya wazazi wake kumweka chini ya ulinzi mkali, huku wakimpeleka na kumchukua kutoka kazini na kutomruhusu kuondoka nyumbani bila mtu wa familia. Yaani ni msichana, wanafikiri ni mtoto. Unajua kila mmoja at whatever age wewe bado ni mtoto wa mzazi wako. Lakini napoangalia hapa ni kwamba unafika mahala ambapo mzazi anakuchunga. Yaani ukienda kazi mpaka umefika mahali amemaliza masomo, ameanza kazi. Wanampeleka kazini na wanamrudisha nyumbani. Hawaruhusu atoke nyumbani kivyovyote vile bila mtu wa familia. Yaani mnachunga msichana miaka 26, mnataka atakuwa na freedom yake lini? Ako na ID, ako na meno yote. Sasa ataolewa lini? Atapata mtu lini? Alafu watu kama hao unapata ameleta prayer request, nataka utuombee msichana wetu hajapata mtu, ako na miaka 28, ako na miaka 29, 26. Na saa hizo nyinyi wenyewe ndio mnamkazi, atapataje mtu? Mnambeba kwa gari, hata kwa matatu hapandi. Kwani? Okay, atakuja kwa ndoto. Haya, wazazi, mmesikia? Kwa hiyo msichana akasema hapana, akaambia wazazi, sitaki mnichunge kama mtoto. Sijui akiwa wewe mzazi utadu. Nikitoka kule basi nikavuka moja kwa moja hadi Ukunda kule Kwale. Ukunda Kwale, jombi mmoja wa hapa alimtaka mkewe kusahau wazo lake kutafuta kazi ng'ambo, akimwambia akifanya hivyo ndoa yao itaisha. Demu huyo alimwambia mumewe kwamba alikuwa amepata nafasi ya kazi yenye mshahara mnono kule Ugiriki, na aliwazia kuacha anafanya katika hoteli moja hapa penye anaishi ili aende huko ili warahisishe ama waimarishe mapato ya familia. Hata hivyo mumewe alimvunja moyo kwa kumwambia kwamba akienda ughaibuni asahau ndoa yao kabisa. Wewe ukiambiwa hivyo na mume wako, chaguo ni moja, uchague kazi yenye pesa nono ama uchague ndoa yako. Which one will you choose? Utachagua ipi? Na wewe ni mume wako, si mchumba ama mpenzi tu, ni mume wako. So utafanya haya? Unajua labda ni uoga tu, kwa sababu nishaisikia story za binti mmoja kutoka nchi jirani mojawapo, alikuwa ameolewa kulingana na story hiyo, na akapata ofa fulani kule majuu, na akaenda majuu, na alipoenda kule aliambia mume wake bye bye. Aliolewanga kule na alikuwa na mke na alikuwa na mume na mtoto. Haya, semi kitu. Sasa labda jamaa na huo uoga. Na kwani kuna huo uoga? Angekuwa wewe huyu mwanadada ungefanya, na ungekuwa huyu mwanamume ungechukua tu ambaye amechukua. Maoni yako yepi? Semezana nami pale chini ya video hii. Na tukiendelea pale tukielekea kumalizia, nikafika eneo la Voi mjini. Voi kuna kizaza kilizuka katika hoteli moja mjini hapa. Dem mmoja alipomfokea Polo akimlaumu kwa kumlazimisha akubali awe mpenzi wake.
Yaani jamaa umeenda kwa hoteli, umepata dada fulani mrembo hapo. Kwa hivyo jamaa ameenda, akarusha mistari, demu akaonekana haingii chamboni, amekataa kuingia. Jamaa akaanza kumlazimisha, hapana, kubali, anamsukuma. Demu akamwambia, so unanilazimisha nikupende? Unanilazimisha niwe mpenzi wako? Demu alimsomea huyu mwanaume. Swali najiuliza, mtu akifika mahali amekataa, mbona mlazimishe kuwa mpenzi wako? Mapenzi hayalazimishwi, mbona mlazimishe? Tabia gani hiyo? Mpaka kaibishwa kwenye hoteli. Haya, nimalizie katika eneo la Changamwe kule Mombasa. Changamwe Mombasa, kuna kalameni mmoja hapa anayeishi mtaani hapa, hakuamini mkewe alipomtumia ujumbe akimwambia kwamba anataka talaka kwa kuwa amemkausha kwa tendo la ndoa kwa muda mrefu. Jamaa alikiri kuwa hajamtembelea mkewe ushago kwa miaka 3 na mwanadada huyo hajui anakoishi kwa kuwa hajawahi kumwonyesha. Kwa hivyo jamaa alikiri. Kwa hivyo umekaa 3 years mjini, hujaenda ushago. Kwa hivyo mke wako amemwambia, kwa sababu umekaa huko, mimi sasa nataka talaka, achana na mimi nikae nijipange kivyangu. Akiwa ni wewe utadu. My friend, fanya hivi, omba leave na gari ya kwanza kutoka kwenda, enda uone mke wako, tembelea familia. 3 years. Hata nawe ulioa msichana wenyewe, kwa nini? Si ungeacha kuoa, ungekaa kaa peke yako, au sio? Kaa peke yako, kama hutaki kuoa, kaa peke yako. Na ukioa, tosheleza mahitaji ya mke wako. Anyway, mi hapa ni VMM. Ai, pita pita ina mambo nakwambia. VMM kwenye pita pita za kwangu, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa kando, alafu copy the link hapa juu and share, na weka comment yako hapa chini. Kwa hivyo make sure umesubscribe kwenye pita pita za kwangu. Nami hapa VMM, kipenda Victor Mandala, tunasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. Subscribe and bye bye.